There is a woman here.
Kuna mwanamke hapa.
There is a woman here.
Kuna mwanamke hapa.
This is what the Spirit of the Lord is revealing right now.
Hiki ndo kitu ambacho Roho Mtakatifu ananifunulia sasa hivi.
There is a woman here.
Kuna mwanamke yuko hapa,
Your life was about to be destroyed.
maisha yako yalikuwa yanakaribia kusambaratishwa.
You escaped with a thin line.
Yaani ulitoka katika huo mtego katika tundu jembamba.
It was a very slight miss.
Yaani ilikuwa chupu chupu.
What happened is this.
Kitu kilichotokea ni hiki.
I began to see you standing.
Nilianza kukuona mahali umesimama, na vile ulivyokuwa umesimama,
And as you are, the enemy wanted to destroy.
adui alitaka kusambaratisha maisha yako.
What he did, he sent an agent,
Kitu ambacho alikifanya, alimtuma wakala, na huyo wakala alikuja kwako,
came to you in a face as wanting to become your husband.
ambaye alikuja katika sura ya kutaka kuwa mumeo, na kitu ulichokifanya ulikataa.
And what you did, you refused. And from that day,
Na kutoka hiyo siku alibadilika na kuwa adui yako.
he became your enemy. He's been troubling you.
Amekuwa akikusumbua sana, na uko hapa sasa hivi.
And you are here. I want to pray to you.
Nataka nikuombee,
Because there is a dark cloud he released
kwa sababu kuna wingu jeusi aliliachia
that is still following you behind.
ambalo linakufuata bado nyuma yako,
And your things will not stand until we cast it out of you.
na vitu vyako havitakusimama mpaka pale utakapoikemea hiyo roho.
If you know it, just I give you what you're supposed to receive.
Kama unajua kabisa ni wewe, naomba usogee hapa madhabahuni ili niweze kukupa kile ambacho unastahili kukipokea.
Are you getting what I'm saying?
Sijui kama unaelewa kile ninachokisema.
If you know this relates to you,
Kama unajua hii inaendana na wewe au unafahamu kitu ninachokizungumza, naomba uje mbele wakati huu.
just come to the front. Right this minute. You don't want me to come and point you out.
Najua uhitaji mimi nije nisogee na kuanza kukunyoshea kidole.
I want to deliver you as I'm speaking right now.
Nataka nikukomboe.
And it's not even a born again person.
Na sio mtu ambaye hata ameshaokoka.
You know he's not a born again.
Na unajua huyu mwanaume hajaokoka.
He was not born again.
Alikuwa hajaokoka.
He was a Muslim.
Alikuwa ni Muislamu.
Come to the front.
Njoo mbele.
Hallelujah.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Sijui kama unakisikia ninachokizungumza.
You don't, you know, you can see something that's going to happen in the 6th month.
Unajua unaweza ukasimama hivi na kuona kitu ambacho kitakwenda kutokea baada ya miezi 6.
You go 6, 7, 8.
Na unaona 6, 7, 8.
Expecting doesn't happen.
Na kitu ambacho ulitarajia kutokea labda hakitokei.
Because that enemy is still after you.
Kwa sababu huyo adui ambaye alikuwa anakufuatilia bado anakufuatilia.
Now, you are very scared
Sasa wewe unaogopa sana kwa sababu nadhani kitu ambacho unakijua ni kile ambacho Mungu pia anakijua.
because you think what you know is what God knows. No.
Hapana.
God knows the better story.
Mungu anajua story vizuri zaidi kuliko wewe.
So don't even worry.
Kwa hiyo hata usijali.
Hallelujah.
Amen.
Even if you know there is an area you also messed up,
Hata kama unajua kuna eneo fulani ambalo unajua ulizingua,
trust me, God is going to solve it.
niamini, Mungu anakwenda kulitatua.
Because as you're speaking, you're expecting.
Hata sasa hivi tunapozungumzia ni kwamba unatarajia,
You're already pregnant, right?
ni kwamba wewe ni mjamzito tayari.
Confirm. Put the mic so she confirms. You're already pregnant, right?
Ndio.
Now,
Yes, it is true, I am pregnant. Sasa
the devil wanted that pregnancy to be gone.
shetani alikuwa anataka huo ujauzito upoteze.
How long are you pregnant? How many months?
Ni kwa miezi mingapi umekuwa na huo ujauzito?
Inaendea sita kasoro.
Sita kasoro. Didn't I say 6?
It is 6 months. Yes.
Now, we go 7, 8. It was finished.
Sasa hapa tunaenda mwezi wa 8, mwezi wa 7 na wa 8, hii mimba ingeenda kutoka.
You know, you're about to finish.
Unajua alikuwa anakaribia kabisa kumalizia, lakini ghafla unaanza kusikia tu, kuna kitu bana kilitokea.
You just hear, something happened. And it's gone.
Na sasa imepotea, imetoka.
And one of the biggest way the devil was attacking you
Na katika namna kubwa ambayo shetani alikuwa anataka akushambulie
was the man that was after you.
ni kupitia huyu mwanaume ambaye alikuwa anakufuata.
Do you know this man? He was trying to get you in a relationship with you.
Unajua huyu mtu, unamfahamu huyu mtu ambaye alikuwa anataka kuwa na mahusiano na wewe?
Do you know?
Ndio.
Unamfahamu? Yes, I know.
Can you tell us about him a little bit?
Je, unaweza kutuelezea kuhusu yeye labda kwa maneno machache?
If
Alikuwa ni bosi wangu.
He was my boss.
born again,
Je, ameokoka?
Hapana, ni imamu wa msikiti.
No, he was not born again.
Amen.
He is a Muslim.
a leader, an imam.
He is a leader, an imam in Muslim.
Now you know, even you know, there are things he's spoken about you.
Sasa unajua hata wewe unafahamu kuna vitu ambavyo alizungumza juu yako, si ndio?
Si ndio?
Yes, it is true.
Cut yourself from this man.
Naomba ujitenganishe kabisa na huyu mwanaume.
Do you understand me?
Unanielewa?
No matter how life is tough,
Hata kama maisha ni magumu kiasi gani,
don't let yourself go back.
usiruhusu wewe kwenda kurudiana na huyu mwanaume.
No matter what happens.
Hata kama kitatokea kitu gani.
Even just closeness,
Hata ule ukaribu tu wa kawaida
which he is forcing to happen.
ambao yeye analazimisha huo ukaribu uwepo.
There is one point I saw you saying no.
Kuna upande ambao nilianza kukuona wewe hapo unaanza kukataa kuwa naye.
Right?
Ndio?
Ndio.
Yes, it is true.
Keep it that way.
Naomba uendelee hivyo hivyo. Mpigieni makofi.
How many women Christian born again?
Ni wanawake wangapi ambao wameokoka ambao wanakubaliki tu kirahisi?
They just say yes. They don't care.
Wao huwa hawajali.
Yeah, you look at her, she's just dressed like that.
Ukimtazama ni kama yani alivyovaa ni simple kabisa, kama Muislamu vile.
Like a Muslim too. But this is just a dress.
Lakini hili ni gauni tu.
By the way, I love this.
Vile vile mimi napenda mwanamke avae hivi.
Every daughter of mine
Kila binti yangu ninaomba uwe na gauni la aina hii.
have this kind of dress. This kind of dress code.
Mtindo huu wa mavazi
Yes, have it. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante.
We pray for this one too. Because she's not the one.
Ngoja nimuombee na huyu, lakini najua huyu sio mwenyewe.
She just knows it relates to her.
Ni kwamba anajua tu ni kwamba kinafanana na yeye.
Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
They shall not see you. They shall not see you.
Hawatakuona. Hawatakuona.
They shall not see you.
Hawatakuona.
They shall not see you. The mighty name of Jesus Christ.
Hawatakuona. Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
You are being free. Whatever it is.
Ninafunika uso wako na chochote, hata kama ni kwenye tumbo lako.
Even in your stomach.
Dada yao amesema ni kweli kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anampenda, ambaye alikuwa na nia ya kumuoa, na sasa ni kama muda kidogo, lakini baada akamwacha na amekuwa ni adui ambaye amekuwa kama mgovi ndani yake.
There is a person who wanted to marry her, and the guy that wanted to marry her, at the end she refused marrying that guy, and it has turned as if they are enemies right now, and the guy is so harsh on her, like they're enemies right now.
Oh man. Clap hands for the Lord.